Tumezoea kuona na kusikia ni mara nyingi sana charts mbalimbali za wasanii ambao huwa wanaongoza katika streams na mambo mengine kama hayo katika mitandao tofauti tofauti huwa zinatolewa kila mara, na imezoeleka kuona baadhi ya wasanii wakiwa top of the list, juu kabisa kwenye nafasi za juu, lakini safari hii imekuwa tofauti sana. Msanii Harmonize amezidi kuwa tishio kwa baadhi ya kundi la wasanii hao ambao tumeshazoea kuwaona kwenye listi kubwa ama kwenye listi za juu kabisa katika kila takwimu inayotolewa, wasanii ambao tayari kwa Tanzania na Afrika Mashariki wanajulikana kuwa na streams nyingi kabisa. Sasa Harmonize safari hii amewadondosha, jambo ambalo wengi hawakutarajia wala hawakuzania, na imekuwa tofauti kwa matarajio ya watu wengi sana. Ni kama tunasema mwendelezo wa msanii Harmonize kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ikiwa ni mara chache sana huwa tunaona kwa takwimu za Tanzania kutolewa mara kwa mara. Safari hii watu wamedevelop zaidi, wamekuwa wanatoa takwimu karibia za kila mwezi. Sasa takwimu za wasanii waliotizamwa zaidi mwezi wa 11, mwezi Novemba imetolewa ikiwa umesalia ni mwezi mmoja tu kumaliza mwaka 2021. Tayari tumeshuhudia mengi sana tangu mwaka huu umeanza kwa kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya muziki huu, lakini pia wasanii wameachia nyimbo nyingi sana, album kibao, EP za kutosha ambazo ni kama pia zimeongeza uhai na nguvu zaidi ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia wapo wanaofanya makubwa katika upande wa digital platforms, na hii ni orodha ya baadhi ya wasanii ama ni orodha ya baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi ama wamefanya vizuri katika mtandao wa YouTube kwa mwaka 2021, lakini katika mwezi wa 11. Sasa hii orodha imetoka katika Chart Data TZ ambayo ilipangwa kwa mtiririko inayoonyesha wanamuziki nchini Tanzania waliotizamwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi wa 11 ambao ni Novemba. Ni wasanii waliotoka wametoa zile list ya wasanii 10 ama tuseme top 10 kupitia ukurasa wao huo wa Tanzania wa hizi data ambazo zime ainishwa hapa. Imeandikwa wanamuziki wa Tanzania waliotizamwa zaidi YouTube Novemba 2021. Mac Voice amefanya wonders sana kwa sababu ni msanii ambaye amekuja tu na ni mchanga. Tukumbuke katika takwimu zilizopita miongoni mwa wasanii ambao walikuwa katika listi za juu alikuwepo Mbosso, alikuwepo Alikiba, lakini alikuwepo Rayvanny na Diamond Platnumz. Ila safari hii ni kama mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa mtu kama Alikiba, mtu kama Zuchu na Nandy ni miongoni mwa watu ambao mambo yamewaendea tofauti kidogo. Namba moja imeshikwa na nani na ni nani na imekuwaje? Ungana nami sambamba katika hii video. Naamini hujambo na unaendelea vema kabisa na shughuli, lakini pia katika mambo mbalimbali ya kujenga taifa lako. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini uko vema kabisa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kufungua taarifa makutano au notification zikufikie punde tu tunapoweka video zetu hewani. Anyway, sasa ngoja nikupitishe kwenye takwimu hizi listi moja kwa moja. Namba moja, kwanza nitakupa link kama walivyozigawanya, afu jina la msanii pamoja na idadi ya viewers. Namba moja imeshikiliwa na Diamond Platnumz Simba mwenyewe huyu akiwa na viewers milioni 29.4 ndani ya mwezi wa 11 pekee. Namba mbili bado chati iko pale pale kwa Rayvanny ambaye ana viewers milioni 19.5. Namba tatu ni Harmonize. Tukumbuke katika takwimu zilizopita Harmonize alikuwa namba 5 kabisa kule. Zuchu alifanya vizuri kabisa. So hii ni kama Harmonize pia amepitiwa katika mtandao wa YouTube kuwa namba 3 na amekuwa na viewers milioni 18.7. Namba 4 ni Mbosso ambaye amekuwa na milioni 13.5. Namba 5 ni Zuchu ambaye yeye amekuwa ametazamwa mara milioni 8.04, yani milioni 8.04. Huyu ni Zuchu akishika namba 5. So hii ni top 5 ya juu kabisa.
ya wasanii ambao wametizamwa zaidi katika mtandao wa YouTube nchini Tanzania. Sasa hizi ni tano za chini ambazo zinafuata. Namba 6 ni Alikiba, ametizamwa mara milioni 7.85. Na namba 7 ni Lava Lava, ametazamwa na watu milioni 5 ama na viewers milioni 5.59, wakati Nandy anashikilia namba 8 akiwa na viewers milioni 3.58. Mwezi huu ni kama Nandy amedrop kidogo kwa sababu alikuwa kwenye chati za juu kabisa kwa takwimu zilizopita. Marioo namba 9 amekuwa na viewers milioni 3.34, huku Mac Voice, hongera sana kwake kijana huyu anayechipukia zaidi, katizamwa zaidi ya milioni 2.49. So hii ni chart list ya watu ama wasanii 10 zaidi waliotizamwa zaidi katika mtandao wa YouTube ambazo zimetolewa na Chart Data TZ. Hawa ndio wametoa takwimu hizi ambazo zinaonyesha wanamuziki waliotizamwa zaidi kwa Tanzania kupitia mtandao wa YouTube. Lakini ukipita katika mtandao wa Boomplay unakuja kugundua kwamba Harmonize anashikilia namba 1 kwa album yake ya High School. Tayari yeye ndiye namba 1 pale, so ni takwimu ambazo pia zinazidi kumbeba Harmonize na kumfanya azidi kuwa juu. Lakini pia ukipitia tena katika mtandao huo huo wa Boomplay katika top artist ambao walikuwa searched sana kwa wiki iliyopita, pia Harmonize ameshika namba 1, na hii imekuja kwa sababu kipindi ambacho Harmonize amezungumziwa sana ni hizi wiki mbili zilizopita nyuma. So hizi pia ni wiki ambazo watu wengi wamekuwa wakimsearch Harmonize kujua nini kinaendelea kwa Harmonize, kitu gani kinatokea kwa Harmonize na mambo mengine kama hayo, jambo ambalo limefanya Harmonize azidi kung'aa zaidi na kufuatiliwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini vipi wewe kwa upande wako, ni msanii gani ambaye unahisi ni msanii wako pendwa lakini hajaonekana kwenye list hiyo ama kwenye chart list hiyo? Pia nataka nijue hapo. Lakini vipi wale waliopo katika chati za juu, kwa mfano Diamond Platnumz na Rayvanny, tumezoea kuwaona muda mwingi sana, hata ukiingia hapo, ukiingia katika takwimu nyingi sana utaona namba 1 Diamond, anayefuata ni Rayvanny. So unalizungumziaje hili consistency ya hawa watu wawili? Pia dondosha comment yako hapo. Lakini hongera pia kwa Mac Voice ambaye ni msanii mchanga kabisa anayechipukia, lakini amekuja kwa nguvu kubwa sana na watu wamempokea vema zaidi. Hongera kwa Rayvanny kuandaa mazingira mazuri kwa Mac Voice mpaka inafikia hatua anapokelewa vema na kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa nchini Tanzania kwa sasa. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pia unatamani tuwe na list ya namna gani, pia tuachie comment yako hapo. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kengele, ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila video itakapopandishwa hewani. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.